Hadithi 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 njoo, hadithi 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 njoo. Sahani ni ya mchele, giza ni ya mwizi, kiboko ni ya mtoto mkorofi, maziwa ni ya mtoto wa nyayo, na mzungu je? Mzungu ni wa nani? Mzungu ni wa msichana anataka soft life. Aya, we leo nimekuja na bonge la story, bonge la story ya kuna msichana kimemramba, yani hey. Watu wangu nimekuja hapa niwaambie, just because umepata mzungu doesn't mean ati shida zako zote zimeisha. Sio kila mzungu ana hela, sio kila mzungu ana pesa. Ukiona vyaelea jua mseme haufai hapo. Wacha tu nani Bobo alisema, na si ule Bobo Wamboi, Bobo Shanti. Bobo Shanti alisema dance a yard before you dance abroad. Yani nataka kumaanisha nini? Nataka kumaanisha jaribu watu wa nyumbani by the way before ujaribu hawa wazungu. Si kila kitu mazee, si kila kitu inang'aa. Si kila kitu unaona ni inakaa hivi ni dhahabu. Ndani pengine nimejaa kutu, kutu mingi. What am I talking about? Nimetoka kuongea na msichana. Msichana ako in a very bad place kwa sababu aliolewa na mzungu. Ni Mkenya. Jina lake ni Wamboi. By the way. Najua Wamboi ni wengi, no wonder nimesema jina yake ni Wamboi, juu najua hamwezi jua ni Wamboi mgani. Ya kusikiza Bobo Shanti ati dance a yard before you dance abroad. Alipatana na mzungu pale pale dating site, wakapendana sana. Wakaongea oh nini, wakaanza ma video call na nini, jamaa akaanza kumtumia pesa. Anamlisha mazawadi, magifti, manini, yani anamspoili. Dem akaingia box, dem akajua nimenini, akaambia boy, mimi by the way nataka kuja America juu msichana anataka soft life, wengi wanatakaga kuenda majuu. Akuje America, awekwe kama trophy wife. Sawa sawa. So na jamaa akakuja Kenya. Mapenzi akanoga, akakuja Kenya, wakakuwa engaged, akarudi hapa US akamfailia K1. K1 visa ni fiance visa. So fiance visa akaprocess kila kitu nini, msichana ndio huyo ilichukua miezi, ilichukua ngapi? Ilichukua miezi kama 9, msichana akaingia Amerika. Msichana ameingia Amerika, akaanza vile alifika tu hivi, zile mapicha alikuwa anaonyeshwa nyumba ya kifahari, magari na nini, lakini vile alifika akaona kwamba hii nyumba si ile alikuwa anaiona. Hii nyumba ikai ya bei ghali, yani expensive kama vile alikuwa zile mapicha alikuwa anapigiwa. Akajaribu kutafuta magari hakupata. Jamaa akamsikiza, nini kidogo amehama mahali alikuaga kidogo, wanapiga renovation, atampeleka huko. Kuna ma projects mingi inaendelea, nataka yeye akamwambia hivyo, huyu dem anajua, akaingia box. Dem akaingia box, hakushikanisha anything, wakapanga harusi, wakaenda pale kwa jaji, wakafanya harusi. Wakafanya harusi, wakaninia the whole time. Unajua msichana tu amefika hapa, amenini, ameambiwa, akasikia. Yako Amerika. Yeye ako Amerika na mtu wake anajua ako na pesa. Hajapata fununu anything about huyo jamaa na nini. Huyo jamaa yani amekuwa tu alimuingiza box. Wale jamaa wale wako na nini? Sly tongue, yani ulimi. Jamaa anaweza kukupaka mafuta my friend. Wale watu wanakuibia tu pesa kwa mfuko by kukupaka mafuta. So Deme hakuwa ameshikanisha kuna anything wrong. Hakuona zile red flags zote zilikuwa. Sawa sawa. So wakapiga ndoa nini, akafile makaratasi yake, dem akapata green card ya kwake. Dem akapata green card ya kwake. Sasa The more waliendelea kukaa pamoja, the more msichana akaanza kunini, kwa sababu okay, huyu jamaa alikuwa anaendaga kazi, lakini all of a sudden huyu jamaa haendi kazi. Huyu jamaa haendi kazi, zile pesa, ile allowance alikuwa anatumiwa, girlfriend allowance, wife allowance hakuna. Yeah? Yeah, msichana akaanza kuteta kwa sababu msichana tena alianza, amefika hapa, ile life amejiekea msichana hapa hivi na ile life ameweka nyumbani. Unaona? Ilikuwa lazima awe anapewa upkeep pesa mingi. Alikuwa amezoeshwa akiwa pale nyumbani anatumiwa, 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 anatumiwa kama kila mwezi anatumiwa between $1,000 na nini kila mwezi. Pesa yake tu ilikuwa inaingia. So vile alifika hapa, pressure ya nyumbani, wanampiga, wanaambia ni aje wewe umefika, anza kutujengea. Umefika, anza kujenga magorofa pale nyumbani. So akaanza kupiga bwana yake pressure, ni aje sinitumie pesa, kwani kunani, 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 kunani? Hey. My friend, mzee akamkalisha chini. Akaanza kumwambia, wacha nikuambie ukweli. Msichana ako zile za ukweli, ukweli gani huo? Wacha nikuambie ukweli, ukweli ni huu. Hatuna pesa. Yaani yale maisha nimekuwa nikikufanya uishi imekuwa maisha ya mkopo. Nimekuwa nikiishi on credit card debts. Zile pesa zote nimekuwa nikikutumia imekuwa pesa ya credit. Hakuna deni, ni madeni nachukua, sina pesa. Kazi nilifutwa. Akakuja akamkalisha chini akamwambia nimekuwa na shida na imekuwa ngumu mimi kuambia kwa sababu unaona umefurahi sana na sitaki kukuharibia furaha. Unaona, akamwambia vile iko, jamaa alikuwa na gambling addiction. Gambling addiction, so ametupa pesa mingi sana. Mpaka wale wakamwambia mimi ninadaiwa karibu milioni 2 dola. $2 million. My friend, Kikenya hiyo ni 200, about 220 something million Kenya shillings. Deni ya huyu jamaa. This is 2 years later. Anakuja kuambia, yani udem sijui saa ingine hata wewe au, hey, hey, hey. Udem sijui na yeye alikuwaga ako blind vipi, lakini hakuona anything. Na deni kubwa amekopa huyu jamaa, amekopa akiwa married na huyu msichana. So what does that mean? Unamaanisha hiyo deni ya huyu jamaa pia ni deni ya bwana yake. Kwa sababu most of hiyo 2 million imekopwa wakiwa pamoja. Jamaa aliachiwa inheritance nyingine kubwa, akaenda akagamble yote ikaisha. Zile nyumba za kifahari, zile gari alikuanga nazo, zote zikachukuliwa. Zote zikachukuliwa. Brother yake ndio alimanage kumpatia ka loan kidogo akanunua kanyumba. So by the time huyu msichana alikuwa anakuja, by the time msichana alikuwa anakuja, hiyo nyumba alikuwa anakaa ilikuwa tu ni sympathy, mtu yani ndugu yake alimsikilia huruma. Kwa sababu alichotwa kila kitu, alifagiliwa everything. Msichana hakuwa anajua anything. Sasa anakalishwa chini sahii kuambiwa, by the way, pole, sina kitu na tuko na madeni. Sasa msichana ako zile, we, what do you mean tuko na deni ya 2 million US dollars? Kamuonyesha makaratasi. Ndio msichana ikaanza kumhit. Ile paradise alikuwa nadhani anakuja si paradise. Amekuja ahera. Why? Hey. Jamaa aliachiwa inheritance. Jamaa hakuwa na any skill. Jamaa hawezi fanya, ana ati sijui ati expertise ya kazi huyu jamaa anaweza fanya. Yeye alikuwa ameachiwa inheritance yote alikula. Jamaa hajai kanyaga shule. Yaani ni wale, unaona wale watu walizaliwa Na silver spoon. Yeye amefanyiwa kila kitu na mama yake na baba yake. Vile baba yake na mama yake walikuja wakapass, akaachiwa inheritance. Aka hit big, ku hit big jamaa ndo huyo. Ameanza gambling. Gambling, pombe, saa ingine maunga huku hivi kando. Sasa hivi tunaongea, msichana ajaribu kutafuta lawyer aone ni nini anaweza fanya. Lakini wale lawyers ameongelesha tayari wamemwambia most of it deni imekopwa mkiwa na yeye. So huwezi sema ati hii ilikuwa deni yake. Alikuwa anakopa jointly, yani akienda kukopa alikuwa anakopa kama we nyinyi na bibi na bwana ndio wanakopa. Funny thing, msichana alikuwa anaambiwa sign, so documents msichana amesign. Unajua ni vile tu mtu anakwambia kuja upige sign hapa, kuja upige sign hapa, dem ajui. Akipiga sign alikuwa anaachilia loan inaenda. Yaani mimi nashangaa huyu jamaa kama alikuwa na gambling, sasa imaanisha alikuwa na spend a lot of time huko akigamble. Lakini inaweza kuwa pia dem yeye, unajua ni wale mimi as long as mimi ni naishi maisha soft life, jamaa anamfurnish na ma credit card na manini, dem yeye anakuwa tu maisha yake iko fiti, aulizi maswali, kwa nini mzee juu. Sasa ndo dem alikuwa ananiuliza afanye nini haki. So kama kuna mtu ako na experience ya mambo kama hayo, jaribu tuambieni haki, tuambieni comment section. Kama uko na lawyer unaweza recommend, kama umepitia story kama hiyo na unaweza muadvise, tuambie bana, tuambie. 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 Dem amesema anataka kubaki anonymous. Ana nini? Hataki nini? Hataki story yake ininike vile. So for privacy, na naelewa for privacy. But ataona hii nini? Ataona hii video, ataona comments zenyu. Kama una recommend, mrecommendie lawyer hapo tafadhali. We. So hivyo ndo huyu dem anaanza maisha America. Guy. So kama unadhani uko na shida mtu wangu, hebu imagine huyu msichana yani. $2 million deni unaanza nayo maisha. You guy, my guy. We jichungeni tafadhali. Saa ingine mkujanga hapa najaribu kuambia jichungeni haki, jichungeni, be careful. Be careful tafadhali. Be careful, be very careful. Just because mtu ni mzungu doesn't mean ati ako na the best interest kwako na ama ako na pesa. Fanyeni due diligence. Usikuwe tu mtu blind unafuata tu hivi bana. Utajikuta kwa ngori, utajikuta kwa noma, noma. So msichana amejikuta kwa noma. Hii ni noma ingine ngori sana. We? Haya. Bado tuko hapa Knoxville. Knoxville hapa Tennessee si kubaya sana by the way. Ingekuwa mahali kwingine ningekuwa sasa siku humid vile, ama sijui kama ni vile niko huku kwa milima. Kajua kako, unaona nime nini? Lakini siku humid vile mahali kwengi south ni ku humid. Wa? Kama kawaida watu wangu, unajua najaribingi kuambia mkikuja hapa America, the best app ya kutuma pesa yako ni Tap Tap Send. Tap Tap Send is the best app ya kutuma do home, inakwanga constantly, consistently iko na the best exchange rate. So ukitaka kutuma do home, download Tap Tap Send. Tap Tap Send, alafu either kwa Android yako ama iPhone yako, tumia promo code yangu TKAH. Ukituma do for every more than $50 unatuma for the first time, unapata bonus ya $20.
So ukitumia promo code yangu utapata bonus ya $20. Hiyo ni TKAH, the Kenyan American Home. Watu wangu nawapenda sana mazee. Jaribingi saa ingine kuja kuwapiga ma warning ahead of time. Be on the lookout mazee. Vile Bobo Shanti alisema ni ukweli. Dance yard before you dance abroad. Usiachane na Kamau, usiachane na Otieno. Usiachane na Wafula ati kwa sababu mzungu umemuona hapo. Huyo zile shida mazee Wepukulu atakupatia sio the same thing na mzungu atakupatia. So wazungu si kila kitu. Wazungu si kila kitu. Nimeona watu wengi kimewaramba. Be on the lookout watu wangu. Ama ni aje watu wangu, si ni hivyo? Until next time. Thank you so much by the way for all my members. Asante sana. Ukitaka by the way, watu wananiuliza link ya kujoin membership ni gani? Ukiangalia kwa description ya hii video utaona link ya kukuwa member. Click hiyo link. Uboy ana kanini kazuri hapo. Click hiyo link. Iko hapa kwa description ya hii video, alafu utajoin. Ukitaka mock interview, join elite level. Ukitaka videos, join premium. So premium na elite ndio utapata videos special na nini? Na elite ndio utapata mock na video na nini na mashule na nini na kadhalika. Haya, fiti man, bless up.